Siku nyingine tena kwenye Stories za Town. Naitwa Juju Dafa. Achana na ule utajiri aliokuwa nao wa shilingi bilioni 8 mwaka jana, utajiri wa sasa wa star Bongo Flava Simba Nasib Abdul Diamond Platnumz unatajwa kufikia shilingi bilioni 11 pesa taslim zake Tanzania. Jarida maarufu la kuchimba na kuibua utajiri wa watu mbalimbali duniani la Forbes la Marekani kwa mwaka 2019 limetaja orodha ya utajiri wa wasanii Afrika, ambapo Diamond Platnumz akiwa amefikisha kiasi cha shilingi bilioni 11. Katika jarida hilo limeangazia vitu anavyomiliki mwenyewe kwa ujumla, kuanzia magari ya kifahari zaidi ya matatu ambayo ni Toyota Land Cruiser V8 toleo la mwaka 2018 lenye thamani ya dola za Kimarekani 84,315, pesa ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 193 za Kitanzania. BMW X6 lenye thamani ya dola za Kimarekani 39,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 90 pesa za Kitanzania, pamoja na Toyota Noah lenye thamani ya dola za Kimarekani 21,206 sawa na shilingi milioni 48 na ushe, yani senti kadhaa. Mbali na utajiri wa magari, jarida hilo limeeleza utajiri mwingine wa star huyo anayekimbiza na wimbo wa Yope Remix akiwa ameshirikiana na mwanamuziki kutoka Congo DRC Innoss'B, kuwa kutokana na mauzo ya miito ya nyimbo zake kwenye simu za mikononi ambayo inapatikana katika mitandao ya simu Afrika Mashariki, ameweza kujichumia mamilioni ya pesa kupitia wimbo huo. Utajiri wake mwingine unatokana na matamasha yake makubwa anayofanya nje na ndani ya nchi pamoja na yale ya ndani kupitia Wasafi Festival ambayo kwa mujibu wake alishawahi kuweka wazi kuwa yamekuwa yakimuingizia zaidi ya shilingi milioni 100 kila msimu. Forbes pia walitaja bilioni hizo 11 kuwa zimepatikana kwa kuwekeza kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, ikiwemo wasanii kama Rayvanny, Lava Lava, Queen Darling Mbosso, vile vile radio yake ya Wasafi Radio TV, Wasafi TV, studio ya kurekodi muziki Wasafi Records, studio ya kurekodi video Zoom Production, na pia baada ya kusaini mikataba ya ubalozi wa bidhaa mbalimbali kama vile vinywaji aina ya Luc Bella la Ufaransa, Pepsi Tanzania, makampuni ya kubashiri michezo Pari Match, usafiri Uber, sabuni Nice One, mitandao ya simu na viungo vya chakula Red Gold. Ambapo miaka mitatu nyuma jarida la The Net Worth lilitangaza utajiri wa Diamond kufikia dola za Kimarekani milioni 4, yani sawa na zaidi ya shilingi bilioni 8.75 pesa za Kitanzania. Jarida hilo linaweka wazi utajiri huo kupatikana baada ya kufanyika show nyingi kwa muda wa miaka kama 6 hivi, ambapo kila wikendi alikuwa akiingiza shilingi milioni 7.7, ambapo kwa mwezi ni zaidi ya shilingi milioni 30. Pia lilieleza mamilioni mengine anavuna kupitia mikataba ya ubalozi katika makampuni mbalimbali pamoja na kumiliki nyumba maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile nchini Afrika ya Kusini. Hivyo basi, kama wewe unasema biashara yako haitakutoa, usikate tamaa, kwani kupitia mziki Diamond ameweza kufahamika na kupata ustaa, lakini vile vile ameweza kupata tenda mbalimbali ambazo zinamuingizia mkwanja, kujenga nyumba za kifahari, kuwatunza watoto wake ambao kwa sasa ni baba wa watoto wanne. Watoto wake wawili wa kwanza alizaa na Zari the Boss Lady, kisha mwingine akazaa na Hamisa Mobetto, na sasa amezaa na Tanasha Donna. Wewe una lipi la kuzungumzia kuhusu utajiri huo? Fanya kazi kwa bidii ili kuweza kuvuna yale ambayo unastahili, kwani hata vitabu vya dini vinasema asiyefanya kazi na asile. Stories za Town hapo nimefunga jalada. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.